Nafasi. Changamoto ya maji inayoikumba jimbo la Mwibara ni sawasawa na ambayo tunaipata kwenye mkoa wetu wa Manyara, na sehemu kubwa huwa tunapata changamoto kubwa hasa kwenye eneo la kuchelewa kwa swala la manunuzi. Pale mkoani hatuna afisa manunuzi. Je, wizara iko kwa kushirikiana na utumishi kupeleka afisa manunuzi pale mkoani ili kuharakisha manunuzi? Asante.
Mheshimiwa Waziri, majibu ya swali hilo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, awali ya yote kwanza nimpongeze Mheshimiwa mbunge wa Hanang' kwa kazi kubwa na nzuri anayoifanya katika jimbo lake. Sisi kama Wizara ya Maji tutaendelea kumpa ushirikiano katika kuhakikisha tunatatua matatizo ya maji katika mkoa wa Manyara. Lakini swala hili la maafisa manunuzi ni kweli tumeanzisha taasisi yetu ya RUWASA, wakala wa maji vijijini. Hii ni mahususi kwa ajili ya kutatua matatizo ya maji vijijini. Lakini tumekuwa na changamoto ya watumishi hususan katika eneo la manunuzi. Tumeshafanya mazungumzo na wenzetu wa utumishi na hivi karibuni tutapata maafisa hao katika kuhakikisha tunakwenda kutatua matatizo ya maji. Na eneo ambalo tutalipa kipaumbele kabisa ni mkoa wa Manyara katika kuhakikisha hii changamoto tunaifanikisha kwa haraka sana.
Mheshimiwa Esther Bulaya, na pia nimemwona Mheshimiwa Asa Makanika.
Na kushukuru mwenyekiti kwa kunipa nafasi. Kwa moyo wa dhati kabisa ni mpongeze Aweso. Kwetu sisi amejitahidi kutendea haki mradi wa Bunda, umepiga hatua. Sasa ningependa kuuliza swali dogo la niongeza. Maji yametoka Nyabeu yamekuja Bunda mjini. Katika mkataba wa ule mradi ilikuwa ni pamoja na kujengwa vituo. Hivi tunavyozungumza bado vituo havijajengwa. Kata tu ya Guta Bushigwamara hakuna kituo. Nyabeu yenyewe kiko kimoja. Ukienda Kinyambwiga hakuna kituo. Ukija Bunda Store huku hakuna kituo. Manyamanyama, Nyasura, Sazira, hayo maeneo yote kama kungejengwa vituo tungeweza kupata maji katika kata zote 14 kwa mradi uliochukua zaidi ya miaka 13. Sasa kwa mujibu wa ule mkataba, ni lini sasa hivyo vituo vitakamilika ili wananchi wa halmashauri ya mji wa Bunda mjini wasahau biashara ya kupata shida ya maji safi na salama?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, awali ya yote kwanza nimpongeze Mheshimiwa mbunge kwa kazi kubwa na nzuri anayoifanya, lakini nataka nimhakikishie sisi kama Wizara ya Maji tumefanya mageuzi makubwa sana kupitia wizara yetu ya maji na rais wetu support kubwa ambayo anatupa ya kifedha. Tulikuwa na miradi kichefuchefu zaidi ya 177, asilimia nyingi tumekwisha ikamua. Sasa nataka nimpe mwaliko mahususi kabisa tarehe 7 Mheshimiwa Rais wetu mpenzi Mama Samia Suluhu Hassan atakuwepo Bunda. Naomba tujumuike ukaone kazi kubwa na nzuri ambayo imefanywa na wizara yetu ya maji katika jimbo lako. Asante sana Mheshimiwa.
Mheshimiwa Saa.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi kuuliza swali la nyongeza.
Na matangazo yanayohusu wageni. Kwanza ni wageni walioko jukwaa la Spika, na tutaanza na viongozi wa kitaifa. Tunaye Mheshimiwa Zubeir Al Maulid, Spika wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar. Karibu sana Mheshimiwa Spika. Lakini tunaye pia Mheshimiwa Mizengo Kayanza Peter Pinda ambaye ni Waziri Mkuu mstaafu. Karibu sana kiongozi wetu. Tunaye pia Mheshimiwa Pius Msekwa ambaye ni Spika mstaafu. Karibu sana baba yetu. Tunaye pia Mheshimiwa Anne Semamba Makinda ambaye ni Spika mstaafu. Karibu sana. Tunaye pia Mheshimiwa Balozi Hussein Katanga, Katibu Mkuu Kiongozi. Karibu sana. Wengine haya, tunao na wengine ambao bado tuko kwenye jukwaa la Spika. Tunaye ndugu Boaz Ackson, huyu ni kaka mkubwa wa Spika. Asante sana. Tunaye pia ndugu Adeline Ackson, huyu ni dada mkubwa wa Spika. Asante sana.
Tunao pia viongozi wa kitaifa wa Chama cha Mapinduzi. Tunaanza na Dr. Abdullah Sadala ambaye ni naibu katibu mkuu Zanzibar. Karibu sana. Tunao pia wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama ambao leo wameungana nasi leo. Tunaye Jenerali Venance Mabeyo, mkuu wa majeshi ya ulinzi. Asante sana. Tunaye IGP Simon Sirro, mkuu wa jeshi la polisi. Asante sana. Tunaye pia ndugu Diwani Athmani Msuya, mkurugenzi mkuu wa idara ya usalama wa taifa. Asante sana. Tunaye pia Meja Jenerali Suleiman Mzee, Kamishna Jenerali wa Jeshi la Magereza. Asante sana. Tunaye pia Dr. Anna Makakala ambaye ni Kamishna Jenerali wa Jeshi la Uhamiaji. Asante sana. Tunaye pia ndugu John Masunga ambaye ni Kamishna Jenerali wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Asante sana. Tunaye pia CP Salum Hamduni ambaye ni mkurugenzi mkuu TAKUKURU. Asante sana. Tunaye pia ndugu Gerald Kusaya Musabila ambaye ni kamishna mkuu wa mamlaka ya kuzuia na kupambana na dawa za kulevya. Asante sana. Tunaye pia Brigadier Jenerali Andrew Chakira ambaye ni mrakibu mkuu Baraza la Usalama wa Taifa. Asante sana. Tunaye pia Luteni Jenerali Matthew Edward Mkingule, mnadhimu mkuu wa jeshi. Asante sana. Tunaye pia Brigadier Jenerali Rajabu Mabele, mkuu wa JKT. Asante sana. Tunaye pia mkuu wa mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Anthony Mtaka. Asante sana. Huyo ameambatana na mstahiki meya wa jiji la Dodoma na mkuu wa wilaya ya Dodoma mjini. Mstahiki meya, karibu sana. Mkuu wa wilaya Dodoma mjini, karibu sana. Nimeletewa tangazo hapa lakini sijaona majina yao. Nimeambiwa wapo ma-DC na wenye viti wa halmashauri na viongozi wa CCM na wengine. Sasa nitawataja, mtaniwia radhi, nitawataja wale ambao ninawafahamu katika orodha hii. Yupo mkuu wa mkoa wa Mbeya, Comrade Juma Homera. Karibu sana. Karibu sana. Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Mbeya ameongozana na katibu tawala wa mkoa wa Mbeya.